Polisi nchini Uganda wamekanusha ripoti ya shirika la Amnesty International inayowashutumu kwa kukandamiza viongozi wa upinzani na wafuasi wake kuelekea uchaguzi mkuu hapo baadaye Januari 15.
Na waumini wa kanisa la Orthodox duniani leo wanasherehekea sikukuu ya Krismasi.
Viwanjani, Carrick na Solskjaer waongoza kwa jukumu la kocha wa muda Manchester United. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Naam, lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia ukiwa nami Sarafina Robi. Marekani inasema imekamata meli ya mafuta iliyosajiliwa na Urusi katika bahari ya Atlantiki kaskazini. Zaidi na Sifa Abdallah.
Walinzi wa pwani ya Marekani walianza kufuatilia meli hiyo wiki 2 zilizopita katika pwani ya Venezuela. Chombo hicho wakati huo kiliitwa Bella One, tangu wakati huo kimebadilishwa jina na bendera yake. Kwa sasa ipo kati ya Iceland na Uingereza. Vikosi vya Marekani vilikamata kabla ya kuwasili kwa msaada ambao Urusi ilikuwa imetuma, ikiwa ni pamoja na manuari. Tangu kukamatwa kwa Rais Maduro siku ya Jumamosi, BBC imebaini meli tatu za mafuta zilizoidhinishwa na Marekani ambazo zimebadilishwa kuwa chini ya usajili wa Urusi. Meli 19 zimebadilishwa tangu Marekani ilipokamata meli ya mafuta kwa mara ya kwanza mnamo mwezi Disemba.
China imeshtumu Marekani kwa kutishia usalama wa nishati duniani baada ya Rais Trump kusema mamlaka ya muda nchini Venezuela itaikabidhi Marekani mapipa milioni 50 ya mafuta. China ndiyo mteja anayeongoza kwa bidhaa ghafi za Venezuela. Wizara ya mambo ya nje ya China ilishutumu Marekani kwa uonevu na kusema haki na maslahi halali ya China nchini Venezuela yatalindwa. Rais Trump amesema mafuta hayo yatauzwa ili kunufaisha watu wa nchi zote mbili, lakini pesa zitakazopatikana atazidhibiti mwenyewe. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imesema imezuia njama ya kumuua Rais Ibrahim Traore na kuyumbisha nchi hiyo. Waziri wa usalama Mahamadou Sana alisema njama hiyo ilipangwa na kiongozi wa zamani wa kitaifa Paul Henri Damiba ambaye Kapteni Traore alimwondoa madarakani mwaka 2022. Alidai kuwa njama hiyo ilifadhiliwa kutoka Ivory Coast. Hakuja kuwa na maoni yoyote kutoka kwa Ivory Coast au Luteni Kanali Damiba. Kumekuwa na majaribio mengi ya mapinduzi dhidi ya Kapteni Traore huku serikali ikituhumu Ivory Coast kuhusika. Mahakama nchini Nigeria imetoa dhamana kwa aliyekuwa mwanasheria mkuu na waziri wa sheria Abubakar Malami ambaye amezuiliwa kwa takriban mwezi mmoja kwa tuhuma za rushwa. Taarifa zaidi na Nasteha Mohamed.
Jaji Emeka Nwite mjini Abuja aliweka dhamana ya naira milioni 500, takriban dola 350,000. Mahakama pia iliamuru Abubakar Malami kutoa mdhamini anayemiliki mali kati ya mojawapo ya wilaya za juu za Abuja. Waendesha mashtaka wanasema alitumia vibaya pesa za umma akiwa ofisini, akidaiwa kusambaza pesa hizo kupitia washirika wake wa karibu akiwemo mkewe na mwanawe pamoja na mikataba ya mali. Malami na washtakiwa wengine wamekana mashtaka. Kesi hiyo itaanza kusikilizwa tarehe 17 Februari. Ataendelea kuzuiliwa Abuja hadi atakapotimiza masharti yote ya dhamana.
Ufaransa inasema inafanya kazi na mataifa mengine ya Ulaya katika mpango wa kukabiliana na tishio lolote la Marekani kwa Greenland. Waziri wa mambo ya nje Jean Noel Barrot alisema Ufaransa inataka kuchukua hatua pamoja na washirika wake wa Ulaya. Anatarajiwa kukutana na wenzake Ujerumani na Poland baadaye hii leo. Ikulu ya White House ilisema hapo jana siku ya Jumanne kwamba Rais Trump amekuwa akijadili nafasi mbalimbali zikiwemo za kijeshi kuipata Greenland ambayo inasema ni muhimu kwa usalama wa Marekani. Lakini Barrot alisema katibu wa mambo ya nje Marco Rubio amefutilia mbali uwezo huo wa kijeshi katika mazungumzo ya simu. Ripoti mpya ya ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa inasema kuwa kile inachokiita ubaguzi wa kimfumo wa Israel dhidi ya Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi umeongezeka. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk alielezea hali hiyo kama aina kali zaidi ya ubaguzi wa rangi na ubaguzi ambao alifananisha na ubaguzi wa rangi. Turk alitaka Israel ifutilie mbali sheria, sera na desturi zote zinazoendeleza mfumo huo. Hii ni BBC.
Sarafina Robi ndiye kakusomea taarifa ya habari za dunia. Msikilizaji, matangazo ya Dira ya Dunia yanapatikana kupitia FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili, ambako hapo unaweza kutuachia maoni yako, tukipata nafasi tutayasoma. Lakini vile vile yako kupitia redio shirika mbalimbali kama CGFM na Classic FM kule Tanzania, Milele FM na Pamoja FM nchini Kenya, Voice of Busoga na Voice of Muhabura nchini Uganda, Lizadeel Radio na Radio Muungano Beni ndio yanayopatikana matangazo yetu kupitia DRC. Naitwa Caro Robi nikiwa Nairobi, mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam. Kwema huko?
Kabisa kabisa, tuanze kazi ambayo huwa tunaianza jioni, wenzetu wakianza asubuhi.
Sawa sawa kabisa.
Naam, karibu msikilizaji, na tuanze na taarifa yetu kuu ambapo maafisa wa Marekani wanasema kwamba operesheni ya kufuatilia meli ya mafuta ya Urusi inayosafiri katika bahari ya Atlantiki ya Kaskazini inaendelea. Walinzi wa pwani wa Marekani walijaribu kuikamata meli hiyo wakati walipowekea mzingiro wao wa meli zilizo chini ya vikwazo karibu na pwani ya Venezuela. Taarifa zaidi inawasilishwa hapa na Phyllis Mwatee.
Meli hiyo ilisemekana kuwa ilifanikiwa kukwepa kile rais wa Marekani Donald Trump alikiita mzingiro kamili wa kijeshi wa majini dhidi ya Venezuela uliowekwa mwezi wa Disemba. Picha zilizotolewa na kamandi ya kijeshi ya Ulaya ya Marekani kwenye mitandao ya kijamii zimethibitisha kukamatwa kwa meli hiyo. Katika siku za hivi karibuni, ndege kadhaa za kijeshi za Marekani pamoja na ndege za ufuatiliaji za Uingereza zimeonekana zikizunguka angani karibu na meli hiyo ya mafuta ilipokuwa ikisafiri maeneo ya Atlantiki ya Kaskazini. Afisa mmoja wa Marekani amesema kuwa sasa maafisa wa utekelezaji wa sheria wa Marekani wapo ndani ya meli hiyo kwa jina Marinera, wakisaidiwa na vikosi vya jeshi la nchi hiyo. Hadi sasa hakuna dalili zozote kwamba kulitumika risasi wakati wa kukamatwa kwa meli hiyo. Kamandi ya Ulaya ya Marekani imesema meli hiyo ilikamatwa katika Atlantiki ya Kaskazini kwa mujibu wa hati ya kukamatwa iliyotolewa na mahakama ya shirikisho ya Marekani baada ya kufuatiliwa na USCGC Munro. Waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba mzingiro wa mafuta ya Venezuela yaliyo chini ya vikwazo na yasiyo halali bado unaendelea kikamilifu popote pale duniani. Ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza ilisema mapema hii leo kwamba haitatoa maoni kuhusu uvumi au matumizi ya wanajeshi wa mataifa mengine. Alipoulizwa kama kulikuwa na ushiriki wowote wa vikosi vya Uingereza, msemaji rasmi wa waziri mkuu alisema, sitatoa maoni kuhusu uvumi. Tovuti za kufuatilia safari za ndege zimeonyesha ndege za operesheni maalum za Marekani zikitua katika uwanja wa ndege wa Wick John O'Groats nchini Scotland kabla ya kusonga zaidi kuelekea kaskazini maeneo ya Iceland. Kukamatwa kwa Marinera kunahitimisha wiki kadhaa za ufuatiliaji wa meli hiyo na Marekani kufuatia hatua ya Marekani ya mwisho wa wiki ambayo ilisababisha kuondolewa na kukamatwa kwa rais wa wakati huo Nicolas Maduro. Kabla ya kukamatwa kwa Marinera, mshauri wa Kremlin na aliyekuwa naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Andrei Fedorov alionya kuwa hatua hiyo itazingatiwa kama shambulio dhidi ya Urusi. Phyllis Mwatee, Dira ya Dunia, BBC.
Urusi imelaani kukamatwa kwa meli kwa jina Marinera iliyokuwa ikisafiri chini ya bendera yake. Wizara ya uchukuzi ya Urusi inasema kuwa ilikuwa imeipa meli hiyo ruhusa ya muda kutumia bendera ya Urusi. Pia imesema kuwa hakuna nchi yoyote yenye haki ya kutumia nguvu dhidi ya meli zilizosajiliwa ipasavyo chini ya mamlaka ya nchi nyingine. China imeshtumu Marekani kwa kutishia usalama wa nishati duniani baada ya Rais Donald Trump kusema mamlaka ya muda nchini Venezuela itakabidhi hadi mapipa milioni 50 ya mafuta kwa Marekani. China ndo mteja anayeongoza kwa bidhaa ghafi za Venezuela. Wizara ya mambo ya nje ya China ilishtumu Marekani kwa uonevu na kusema haki na maslahi halali ya China nchini Venezuela yatalindwa. Bwana Trump amesema mafuta hayo yatauzwa ili kunufaisha watu wa nchi zote mbili, yani Marekani na Venezuela, lakini pesa zitakazopatikana zingedhibitiwa na yeye mwenyewe. Zaidi na David Nkya.
China imesema kwamba kuondolewa kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro kutoka mamlakani na Marekani ni matumizi mabaya ya madaraka. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema operesheni ya vikosi maalum na matakwa ya utawala wa Rais Trump ya kupewa kipaumbele kwenye rasilimali ya mafuta ya Venezuela ni uonevu unaofanywa na Washington. Hapo awali Rais Trump alisema mamlaka za muda nchini Venezuela zitakabidhi kwa Marekani hadi mapipa milioni 50 ya kile alichokiita mafuta yaliyoidhinishwa. China ndio mteja anayeongoza kwa Bidhaa ghafi za Venezuela kufikia sasa. Trump amesema mafuta hayo yatauzwa ili kuwanufaisha Wamarekani na wa Venezuela, lakini fedha zitakazopatikana zitadhibitiwa na yeye mwenyewe. Mao Ning ni msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China.
美国悍然对委内瑞拉。
Marekani kwa ubabe wake imeamua kutumia nguvu dhidi ya Venezuela na kutaka kujinufaisha na rasilimali ya mafuta kutoka Venezuela. Hiki sio kitendo cha kawaida, ni uonevu mkubwa sana, ukiukwaji mkubwa wa sheria ya kimataifa.